Nam, yakiwa ni maamkizi ya alasiri kwa saa zetu za Afrika Mashariki, niseme shukrani sana kwa wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani. Lakini ni kuombe wewe ambaye bado hujafanya hivyo kuzipokea na kuzipata taarifa zetu, fanya kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa ambazo nimekuwa nikikufahamisha. Jukumu letu sisi ni kukujuza yale yote ambayo yamejiri katika vilabu mbalimbali barani Afrika na kinachoendelea katika soka la Tanzania. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Ukinifollow utapendeza zaidi, na jukumu langu na sauti yangu hii nilobarikiwa ni kukujuza yale yote ambayo yameendelea kujiri katika vilabu mbalimbali barani Afrika, na tunaendelea kukujuza kuhusiana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kile ambacho kinaendelea, na kikubwa zaidi ni kukufahamisha kuhusiana na wachezaji wamefanya nini, viongozi na wapi, pamoja na mashabiki wanachokizungumza kuhusiana na klabu hiyo. Sasa katika taarifa yetu ambayo tumeifumbata kuelekea alasiri ya leo ni kuhusiana na Israel Mwenda, nyota mpya ndani ya kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kinachonolewa na kocha mkuu Didier Gomes da Rosa. Amefanikiwa kuweza kuteka ufalme wa Mohamed Hussein Tshabalala kwa muda kwenye mechi yake ya kwanza ya ushindani ndani ya ligi. Mwenda aliibuka ndani ya Simba akitokea katika klabu ya KMC ambapo ujio wake ulikuwa unatajwa kukutana na ushindani mkubwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na uwepo wa mabeki wengine ikiwa ni Shomari Kapombe pamoja na Tshabalala. Kama unavyofahamu, Shomari Kapombe aliweza kupewa likizo kidogo na kocha mkuu Didier Gomes da Rosa mara baada ya kuonekana kuna sintofahamu ndani yao baina ya mchezaji pamoja na kocha mkuu Didier Gomes da Rosa, lakini pia ikionekana hapo hapo taarifa zikieleza kwamba Shomari Kapombe amekuwa ni miongoni mwa wachezaji wazuri ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Katika mazoezi yake na katika kile ambacho anakifanya amekuwa akionyesha ukubwa zaidi kuliko Tshabalala ambaye alikuwa nafasi yake ikiwa imeng'ara zaidi na zaidi kuliko Shomari Kapombe, ambapo yeye akiwa nafasi ya pili, Tshabalala akiwa nafasi ya kwanza, na ndicho ambacho kimeweza kumpandisha Kapombe tena nafasi ya juu, lakini pia na kuweza kupewa kazi ya kuwa nahodha ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kama nahodha msaidizi mara baada ya nahodha mkuu akiwa ni John Raphael Bocco. Ila kwa sasa kuna likizo ambayo amekwisha kupewa, lakini ikiwa ingizo jipya ambapo ni Patrick Mwenda, Israel Mwenda kutoka ndani ya KMC ambapo ameweza kuja kucheza ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ilionekana patakuwa na sintofahamu au akija kuchukua nafasi ya Shomari Kapombe pamoja na Tshabalala. Akiwa na jezi ya Simba katika mchezo wa kwanza wa ligi mbele ya Biashara United, aliweza kuanza moja kwa moja kikosi cha kwanza na kutumia dakika 90 kuonyesha kile ambacho kimejificha kwenye miguu yake. Kipindi cha kwanza alicheza namba 3 huku Kapombe akiwa ni namba 2, na dakika zote hizo aliweza kuwa mwiba wa Biashara United ambapo aliweza kufanya majaribio 4 na yote yaligota kwenye mikono ya kipa Biashara United James Setupa. Kipindi cha pili Tshabalala alivyoingia akitokea benchi alibadili upande ambapo Tshabalala alicheza namba 3, Mwenda namba 2, napo aliendelea kuwa mwiba kwa kutimiza majukumu yake vizuri katika miguu yake ambayo Mwenyezi Mungu kamjalia. Mzawa huyo ameweza kutikisa ufalme wa muda wa Tshabalala na Kapombe, hivyo ana deni la kupambana zaidi kuwa bora, kwani kazi bado ipo na mechi za ushindani ni nyingi sana. Kwa hiyo ana jukumu kubwa la kuweza kuonesha ufalme wake ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kama ambavyo aliweza kufanya Tshabalala, lakini pia na Shomari Kapombe ndani ya klabu hiyo, na wameendeleza kung'ara zaidi. Lakini katika mechi ya Biashara United, mchezaji huyo ambaye Israel Mwenda aliweza kuonesha naye ufalme wake kwa kufanya majaribio kadhaa katika lango la Biashara United, lakini kipa wa Biashara James Setupa aliweza kutia kambani au aliweza kuzikamata zile zote ambazo Israel Mwenda aliweza kuzifanya kama miongoni mwa sehemu zake Kuweka bahati yake na kung'arisha jina lake ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na kumuonesha Didier Gomes da Rosa ni kipi ambacho anacho, ni kipi ambacho kabarikiwa na Mwenyezi Mungu, na ni kweli katika mazoezi huwa anamsikiliza sana kwa ajili ya kuleta kile ambacho Simba wamekitazamia kwa muda mrefu na wanazidi kukitazamia ikiwa wanaendelea na soka kwa ajili ya kujiandaa vema na kufanya yale ambayo ni bora zaidi. Simba ni mabingwa watetezi ambapo mchezo wao wa kwanza walianza kwa kulazimisha sare, hivyo wana kazi kwenye mchezo wao wa pili dhidi ya Dodoma Jiji unatarajiwa kuchezwa katika uwanja wa Jamhuri pale Dodoma kwa siku ya kesho. Aliyofanya Mwenda ilikuwa ngumu kufanywa na nyota wengine wa Simba, ikiwa ni pamoja na David Kameta ambaye kwa sasa yupo kwa mkopo ndani ya Biashara United. Mwingine ni Gadiel Michael ambaye bado yupo ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya kuendeleza kile ambacho anapaswa kukifanya. Pia Mwenda jina lake limetajwa kwenye orodha ya wachezaji walioitwa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, hivyo ana jukumu la kulinda ubora wake kwa kuwa ni hazina ya Tanzania. Kwa hiyo hii inaonyesha ni jinsi gani ufalme wa Tshabalala unaendelea kunyakuliwa na mchezaji huyu Israel Mwenda mara baada ya kuonesha kiwango bora ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa sasa Tshabalala pamoja na Shomari Kapombe na mengi ya kuyafanya kwa ajili ya kutunza kile ambacho anacho na kutunza jina lao ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia katika nafasi hiyo hiyo ambayo Tshabalala wanaikimbilia kwa ajili ya kuendeleza kukuza ufalme wao, ndio hiyo hiyo nafasi hiyo hiyo Israel Mwenda anaitafuta kwa ajili ya kuonesha ukubwa wake na ubora wake ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Didier Gomes da Rosa amekuwa ni miongoni mwa makocha ambao ana wachezaji ambao wanafanana, ana wachezaji ambao wanang'ang'ania nafasi moja ndani ya klabu, lakini kila mmoja amekuwa akipewa nafasi yake kuonesha ukubwa wake kwa ajili ya kuweza kutengeneza timu ambayo ni imara na ni kwa ajili ya kufanya kile ambacho ni bora ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kutokana na hichi basi, Israel Mwenda ameonekana ni miongoni mwa wachezaji au ingizo jipya ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, akiendeleza na kutamani kuwa miongoni mwa wachezaji ambao ni bora na wawe chaguo bora ndani ya kikosi cha kwanza cha Didier Gomes da Rosa, lakini pia katika kikosi ambacho benchi la ufundi linaweza kuridhia kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao wanapaswa kuanza. Ni kipi ambacho kitaweza kutokea dhidi ya mchezo ambao utapigwa kesho katika uwanja wa Jamhuri pale Dodoma kwa ajili ya kuzisaka zile pointi ambazo Simba wanazitafuta mbele ya Dodoma Jiji katika uwanja ule wa Jamhuri, na Simba wanayo pia kuyafanya. Je, Israel Mwenda ataonyesha kiwango kama ambacho aliweza kukionyesha ndani ya uwanja wa Karume pale Mara kwa ajili ya kuweza kutazamia Didier Gomes da Rosa anaweza kumchagua katika sehemu moja ya kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wataweza kufanya vizuri katika nafasi ya kwanza, na Tshabalala naye pia kuyafanya kwa ajili ya kukidhi nafasi yake au ya kuendeleza nafasi yake kwa ajili ya kukuza ufalme wake ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Pia unaweza tuandikia maoni yako kuhusiana na hichi ambacho kinaenda kumkuta Israel Mwenda, Tshabalala pamoja na Shomari Kapombe. Kwa mtazamo wako, kama uliweza kuitazama mechi ya Biashara United pamoja na Simba Sport Club, ni kweli Israel Mwenda alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walitafuta nafasi nzuri ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba? Kama ni kweli, unaweza kutuandikia maoni yako, na kama unaona ni miongoni mwa wachezaji wanaokuja vizuri pia ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, pia tutaomba maoni yako kwa ajili ya kuweza kuendeleza kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo na kubonyeza alama kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Ukinifollow itapendeza zaidi, lakini extra pia ukitufollow Twitter, Facebook pamoja na Instagram ni jina hilo hilo la Extra Online TV.